Tunajua kwamba taifa la Tanzania linahitaji vijana wengi ambao wanalisakata soka nchini Ulaya, na ni kikubwa zaidi kuhakikisha timu ya taifa inakuwa na nguvu. Sasa IA Promotion, Sports and Promotion wao wameliona hili jambo. Sasa hivi wana mpango kabambe kabisa kuhakikisha kwamba vijana wanaenda kulisakata kabumbu nje ya Tanzania. Sasa niko nao hapa kuweza kuzungumza nao wakiwa na mpango wa kuwasafirisha vijana zaidi ya 15 kwenda Ulaya.
Kwa majina naitwa Gerard Memba Sebastian, mkurugenzi mtendaji wa iSports Promotion. Lengo la taasisi hii ni kuibua, kukuza na kuendeleza vipaji. Tukisema kuendeleza, hatulengi kuendeleza vijana hapa nchini, tunataka kuendeleza barani Ulaya ili kusudi kesho taifa letu lisimame imara kama zilivyo Senegal na nini katika competition za mataifa za kimataifa. World Cup tunataka tuwepo, na sio kushiriki tu, tushinde kama ilivyo Senegal. AFCON tushinde, na ili tufanye hivyo lazima tuwe na mikakati kama hii, na tunashukuru Mungu tulianza toka 2019 tulianza kusoma uhalisia wa michezo au wa soka la Bongo. Tulifanya kama tournament pale wilaya ya Ubungo. Tulivyofanya tuweza kupata vijana kadhaa, ama tuliweza kuona uhalisia wa soka, tulishare na wenzetu barani Ulaya na kuanza kusaka timu. Kwa sasa timu ina taasisi yetu ina matimu au timu za mpira virabu zaidi ya 117 Asia na Europe, ambavyo mmeshuhudia wenyewe kwamba tarehe 3 mwezi wa 5 tulifanya scouting yetu ya kwanza ambayo tulifanya Masaki Sports Park, tukapata vijana kadhaa, lakini Rais Mwinyi, Hussein Mwinyi Zanzibar akatualika tukafanya scouting Zanzibar. Tumefanya tarehe 8 na tarehe 9 tukapata vijana watano kutoka Zanzibar ambao leo tunao wawili ambao wanaenda Hatayspor. Ni timu kubwa, mnafahamu kwamba sasa hivi yuko nafasi ya 10 Premier League Uturuki.
So when I was in Turkey, I was born in Hatay. I know the Hatay very well because if I say something about the Hatay, Hatay is if I start the first of all weather, the Hatay weather is as Zanzibar. It's not difficult for my brothers. They will like it. So also Hatay food is very good, very very good. It's so if I say about for Hatayspor, this I know Ömer Erdogan. Ömer Erdogan is the Hatay coach. Is making them full press to this another team. So also that's Hatay people is so friendly, so friendly. They also the Turkish people like to African people. It's not difficult for my brothers because when they go around on the street, all Hatay's people like a brother, take a picture, take a picture together. I know my country. I know the Turkish people. Just I know you. I know my brothers. I trust there. I'm sure that that's perfect feature is waiting to my friends. Maybe this is first step for their perfect feature. Maybe they will go to Fenerbahce after Fenerbahce, or I don't know, maybe UK Premier League. Who knows? This is first step for my brothers. I'm sure that I trust there. This is first perfect step, Hatayspor for my brothers. On the future, it's everything will be good for my brothers. I trust the Tanzanian talents because just I have one suggestion for my brothers: just trust yourself. If you trust yourself, everybody trusts you. I know your talent, I know your strength, I know your soul, I know your brain, I know you, and I know the Turkish people. Just you trust, just be yourself. It's easy everything.
E bwana, tumetoka kuongea na upande wa uongozi wa IA Sports Promotion ambao wamezungumza mengi kuhusiana na mipango yao jinsi ilivyo na jinsi ambavyo wanasafirisha vijana kwenda Ulaya. Lakini hapa niko na mzee ambaye kijana wake anampeleka Ulaya. Bila shaka unaweza kufananisha sura jinsi ambazo zinaweza kuwa zinafanana kati hawa wawili, wanafanana sana. Mtu na mshua wake bwana. Mshua anampeleka mtoto Ulaya, anaenda kukipiga Ulaya. Sasa nizungumze na mshua kwanza kabla hatujazungumza na vijana ambao wataenda Ulaya, jinsi ambavyo Mshua alivyopokea kusikia kwamba mtoto wake ambaye alikuwa mtaani anaenda Ulaya.
Kwa majina kwanza naitwa Isa Juma Kiksi. Mimi natokea Tanzania, lakini Tanzania visiwani. Siku ya kwanza kijana wangu huyu alikuja, nakumbuka kama saa 3 hivi narudi kibaruani, akanizungumza, baba, kesho kuna wazungu. Yeye alisema wazungu. Akasema kuna wazungu wanakuja kuibua vipaji. Sasa na mimi naomba ruhusa yako. Nikamuuliza saa ngapi? Akaniambia 12 kamili tunahitajika. Bahati nzuri mimi niliamka saa 11. Yeye aliniambia 12, lakini mimi niliamka 11 na nikamwahisha kumwamsha. Nikamchukua katika gari yangu mimi mwenyewe moja kwa moja mpaka kituo ambacho walitakiwa wafike. Kuna kiwanja kinaitwa Mao Zedong. Kwa Zanzibar nadhani wanakielewa vizuri. Nilikaa hapo tangu saa 11 hiyo hadi saa 11 ya jioni, pasipo kula, pasipo kunywa, nikimtakia kijana wangu heri pamoja na vijana wengine, lakini ilikuwa dua yangu kubwa kwa kijana wangu kwanza, baadaye na vijana wengine. Na nashukuru mchujo.
Kwa nini ukula? Kwa nini ukula wala ukunywa? Ni kwa sababu ya pressure, ukiomba mtoto wako aweze kupita, ilikuwaje?
Hapana, unajua furaha ikizidi. Kwa hivyo nilikuwa na furaha kwamba mtoto wangu nilikuwa namwambia dua tu kwamba awepo na yeye katika kundi hili ambalo atachaguliwa. Bahati nzuri alichaguliwa karibuni vijana 54 kundi la kwanza, mchujo ukaja mara pili kama 30, ukaja mchujo mwingine kama 10, ukaja mchujo wa 5 ukabaki katika 10 wale.
Ulijisikiaje mara baada ya kusikia kwamba mtoto wako amebaki na anaenda Ulaya?
Yaani furaha kubwa mno. Yaani mimi niliamini moja kwa moja kwamba ipo siku ndoto itatimia kijana wangu, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anaota siku zote, kuniambia baba, ipo siku utaniona katika runinga. Japokuwa alikuwa sawa. Na nilikuwa ninamsupport kwa kweli, nizungumze hicho haki kwamba nilikuwa namsupport kwa tangu udogo kabisa, kwa sababu niliona kile kipaji chake. Viatu baba naacha kula, naficha, maana nazungumza kwamba naficha ili mama chanja asijue kwamba nampa kijana.
Kwa mama Chanja alikuwa hataki.
Haya, unajua kwamba kidogo tofauti, kwa sababu na mimi nilicheza mpira, kwa hivyo najua ile maumivu yake.
Bwana huyu ni mzee ambaye ni mzazi wa kijana huyu hapa ambao unamuona. Tolo ajabu anaenda kukisakata Ulaya. Unaonaje? Kikubwa ni kwamba kwa Mtanzania yote ambaye ukigundua mtoto ana kipaji usimfiche, inawezekana akakukomboa. Kama mzee anafurahia sasa hivi, atakuwa anatamba mtaani na kijana yuko Ulaya. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mudrik Isa Juma. Nimetokea visiwani Zanzibar.
Ndio.
Kwanza kabisa nipenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye alisimamia shughuli hii mpaka leo tumefikia hapa na hatua hii. Naweza kusema kwamba alhamdulillah kwa dini yangu. Pili kabisa napenda kutoa shukrani kwa management yote ya iSport. Napenda pia kutoa shukrani kwa meneja wetu Firat Totik. Naweza kusema kwamba na furaha sana, yani na furaha kiasi kwamba mpaka hii furaha yangu nashindwa kuelezea kitu gani.
Vijana wengi wana ndoto ya kwenda Ulaya. Wewe tayari tiketi unayo, tayari Ulaya unaiona. Yeah! Hebu tuambie matarajio yako sasa baada ya kufika Ulaya, unategemea kufanya kitu gani sasa ili Tanzania iseme kuna jamaa yuko Ulaya bwana?
Matarajio yangu makubwa ni kwenda kufanya vizuri, kuitumikia timu yangu ya Zanzibar na Tanzania kiujumla. Pia na ndoto ya kuja kuwa, naweza kusema ni zaidi ya Samatta, kwa sababu hilo jambo linawezekana. Kama akafika pale na mimi naweza nikafika zaidi ya pale. Naweza kusema
Kuna watu ambao wameenda Ulaya wamekwama. Wewe unajihakikisha vipi kama unaweza ukafanikiwa ukiwepo Ulaya?
kwanza kabisa naamini Mwenyezi Mungu. Pili najiamini mimi mwenyewe, naamini talenti yangu. Kwa hiyo naamini nitafika mbali zaidi kuliko wanaofikiria watu. Ndio.
Unaiambiaje sasa kwa maana ya Tanzania nzima wategemee kwamba baadaye ukienda Ulaya utarudi kuitumikia timu ya taifa kwa mafanikio makubwa kama ambavyo tunasikia majina Samatta, Msuva, si nani ambao wanatoka Ulaya?
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hilo lipo na nahakikisha hivyo kwamba Tanzania itakuja kuwa tunahitaji pia kushiriki World Cup. Kwa hiyo sisi tunaelekea, tuliopata nafasi hiyo na wenzetu watakaokuja inshallah, tukipata nafasi hiyo tukajitume ili tuje kuisaidia Tanzania nasi tushiriki World Cup.
Oya, ila mzee katupiga bwana. Katupiga sana mzee, anatuambia eti kwamba alikuwa anakununulia viatu si nini. Tumeona mazingira ya vijana wengi wa mtaani wanakosa viatu. Ni kweli Mshua alikuwa anafanya hivyo?
Kabisa kabisa kabisa. Alikuwa anafanya hivyo ndio, sometimes huwa anamuwahi kabisa mlangoni kabla hajaingia ndani.
Huwa ananipa pesa kweli, sometimes najinyima mpaka kula kwa sababu yangu mimi. Kwa hilo sana napenda kumshukuru sana babangu na mamangu, wazazi wangu kiujumla. Wamenipa support ya kutosha tangu mtoto mpaka hatua hii nilofikia.
Unacheza nafasi gani?
Nacheza center back na number 6 hold midfield.
Ako mzee pale nyuma nini pamekaa sawa sawa.
Pale panazimika Kizanzibari yani.
Unamaanisha nini?
Wakina Ninja si unaona? Vurugu.
Kwa hiyo mchezaji wa mfano kwako, kwa maana role model wako ni nani kwa Tanzania?
Kazi kazi. Kwa Tanzania role